Nawakaribisha sana kwenye ibada ya siku ya leo. Leo ni siku ya Friday, tarehe ni 15 mwezi wa Januari mwaka wa 2021. Nikiwa nimesimama hapa, naitwa mchungaji Pastor Kiongo. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa kuyashuhudia matendo yake na baraka zake ambazo hazina mwisho. Utukufu wa Bwana ambao nakuwa mpya kila wakati na kila mara, ndiyo nakuja kuutangaza. Karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja. In Jesus mighty name. Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Zaburi mlango wa 30. Tunaendelea kujifundisha kama vile tulijifundisha siku ya jana. Tulisikizana na nyinyi ya kwamba ni vizuri mara kwa mara tujifundishe neno. Na hebu acha nikufundishe kitu kimoja ambacho haujui. Wakati tu ambapo unakuwa mtu mkamilifu katika hali ya kujisomea neno la Bwana, yanakuwa ni mambo mazuri sana unayojifunza. Ukijizoea, ukijizoesha mwenyewe kujisomea neno la Bwana, ukijizoesha mwenyewe kupiga magoti na kumlilia Bwana pita njao, masikio ya Bwana si kiziwi. Masikio ya Bwana anakusikia kila wakati na kila mara. Tuache kupotoka na kutoka katika njia za Bwana. Mara leo unafanya hivi, mara kesho unafanya hivi, mara kesho kutwa unafanya hivi, unafanya hivi. Ukikuta leo watu wanakula sakramenti, wewe haukurangi, unakula. Ukienda kesho ukuta wanakunywa mvinyo, wanasema leo ni Jumapili ya divai na mivinyo, unakunywa. Ukipata leo ni siku ya kutolewa madhabahu kwa mhubiri, umepata akihubiri kwa mtaa barabarani, anawaambia mlete madhabahu za familia, unakimbia kupeleka. Haujui utapotelea wapi, haujui ni njia gani unaifuata. Biblia hii tuliyo nayo, tuko nayo kwa nini? Kwa nini kila mtu ako na Biblia yake? Saa hii nikikuuliza ile katiba tulipewa wakati katiba ilikuwa, tulikuwa tunasoma katiba, sababu katiba zilitambaa huku tukipewa na lori. Hiyo katiba uko nayo wa leo? Uko na hiyo katiba? Mimi hata sijui iko wapi, na nilikuwa nayo, nilikuwa sijui na tatu, sijui iko wapi katiba. Lakini ukweli wa Mungu ni ya kwamba siku ya leo, mchungaji Pastor Steve, Biblia niko nayo ambayo iko na zaidi ya miaka 20 kwa nyumba. Kwa nini siipotezi? Kwa nini ninaihifadhi? Sababu kile kiko ndani ya neno ya Biblia si kama kile kiko ndani ya katiba. Katiba inaongoza nchi, Biblia inaongoza dunia. Sema amen. Ukienda Amerika uitishe Biblia utapewa. Ukienda Russia uitishe Biblia utapewa. Hata nchi za Kiarabu ukienda huko huko kwa Waarabu uwaitishe Biblia watakupa. Ndiposa sababu wako nayo. Ndio ukienda pale kama Mkristo na unataka kubishana na Quran ile ambao wako nao, watakupa Biblia, ukisoma wanasoma Quran. Kweli ama sio ukweli? Kwa hizo madhehebu zao lazima kuwe na Biblia imewekwa mahali. Lakini katiba ya Amerika si ya Kenya. Katiba ya Kenya si ya Uganda. Katiba ya Uganda si ya Nigeria. Lakini Nigeria kuna Biblia. Ujerumani kuna Biblia. Marekani kuna Biblia. Na yote ukisoma inasema kitu kimoja. Lakini katiba haisemi kitu kimoja dunia mzima. Kwa hivyo neno la Bwana ni kioo. Biblia ya Kikuyu inasema ni kirori, nikio ndiroraga nakio. Neno la Bwana ni kioo. Neno la Mungu ni kioo. Ujitazame na hiki kioo, itakuwa jambo la baraka kweli kweli. Haleluya. Twende tukasome sasa Zaburi 30 mstari wake wa kwanza, tutafika mstari wa 12 na tutabarikiwa. Kitabu cha Zaburi 30 mstari wa kwanza tutafika wa 12, tutabarikiwa. Ee Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala haukuwafurahisha adui zangu juu yangu. Ee Bwana Mungu, nitakuinua.
Kwa maana haukuwafurahisha, haukuachilia maadui wapige gitaa, haukuachilia maadui washerekee sababu yangu. Na hili ndilo ombi ninaloomba, wanaokupangia kuisha, wanaokupangia kupata mabaya, wale ambao wamejipanga kushangilia sababu kuna feri ambayo inabisha katika malango ya kwako, wale ambao wanapanga kushangilia sababu ya ndoa yako kuzambaratika, wale ambao wanajipanga kushangilia sababu ya maisha yako kugeuka na ndoto zako kutotimia, nimekuja kukuhimiza nikwambie, Mungu hatakubali, hatawaachilia maadui wako kusherekea sababu yako. Pengine umezaliwa katika boma ambalo pombe ni kiamsha kinywa. Mumehesabu makaburi za wale watu mumezika, baba yako, ndugu ya baba yako, dada yako, nyanya yako, watoto wa ndugu yako, watoto wa aniko yako, makaburi hazihesabiki, na wote wamekufa kwa pombe. Na wale ambao hawakufa kwa pombe walikufa kwa sababu ya madawa, walikufa sababu ya kifo ambacho hakiwezi kikaelezewa. Nimekuja nikwambie ya kwamba Bwana hataachilia tena wale ambao ni maadui washangilie juu ya maisha yako. Bwana hatawaachilia. Bwana hatawaachilia. Bwana usiachilie yeyote yule ambaye amejipanga kusherehekea sababu ya mama wa kanisa hii, oh Jesus, sababu ya mzee aliye hapa, sababu ya kijana aliye hapa, sababu ya msichana aliye hapa, sababu ya watoto walio hapa, sababu ya wazazi wetu, sababu ya ndugu zetu, sababu ya kazi zetu, sababu ya mambo tuliyo nayo. Bwana, tunakuomba usikubali watesi wetu wakasherehekea juu yetu. Bishop BK Nkere, my bishop all the way from UK. Anastasia Wamboi Krete, God bless you so much. Gaide gwĩtĩkĩra. Mungu hatakubali wapendwa, sababu nilikwambia ya kwamba hakuna watu wale wanakufuata kama wale watu wanangoja ufeli. Wanakufuata kila asubuhi. Wasikie Nyambura Waigwe amefail, wasikie Mama John amefail, wasikie. Imagine kuna watu wanaweza celebrate wakisikia ya kwamba umeshikwa kutoka Marekani unataka kufanyiwa deportation. Wanasherehekea. Hakuna yeyote atakayesherehekea. Mungu hatamkubali. Maandiko inasema ya kwamba Bwana Mungu wangu, nakulilia ukaniponya. Umeinua nafsi yangu, Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao wakushao shimoni. Umehiuisha nafsi yangu, umeinua kutoka kuzimu, mahali ambapo nilitarajiwa nikawekwa kuisha na kumalizika, lakini Bwana haukukubali, nikaisha katika kuzimu, maana waliojipanga Baba ulinasua mitego yao, ulinasua mitego yao. Reke ngwire Shiko Njoroge, unaona vile umesimama? Jackie Magaga, unaona vile umesimama? Priska Muthoni, unaona vile umesimama? Usifikiri ni watu wengi wanafurahia na wewe. Kuna watu usiku na mchana hawalali, hawalali, wakiuliza ni siku gani utazambaratika, ni siku gani utaisha, ni siku gani utamalizika. Imagine kuna watu ambao wana celebrate once wanasikia ya kwamba umefutwa kazi, wanasikia watoto wamefukuzwa shule, wanasikia mume wako hakutaki, wakasikia mke wako hakutaki. They are those people who celebrate day and night, wakingoja kwamba uishi. Nataka niwaambie ya kwamba kuokoka ambacho umeokoka, kuokoka ambako umeokoka na utakatifu ulio nao, Mungu hawezi akaachilia mtakatifu wake, hata kana kwamba vita itashuka, hataachilia mtakatifu aliyesimama kwa kweli na haki akamalizwa na waadui ambao kazi yake ni kumaliza tu pasipo na kitu kingine wanachohitaji kutoka kwake.
They only want to celebrate wakati ambapo umemalizika. Wengine wakisikia umeshikwa Saudi Arabia, umepelekwa kwa gereza, nataka kusubiri siku ya kupelekwa nyumbani. They are waiting for that day. Ninaomba Bwana usiwe na mmoja wetu maadui watakaponunua gitaa mpya, watanunua ndarama mpya, watushangilie, washangilie siku ya mabaya, washangilie siku ya maovu. Baba hatakubali, sisi ni wateule. Ametuokoa akiwa na kusudi. Alitupenda mwanzo kabla tumpende, alitujua kabla tumjue, na ndiposa anatulinda kila wakati na kila mara. Tunatolewa kadi ya kumalizwa, hatuishi. Tunatarajiwa tuishe, hatuishi. Tunatarajiwa tukufe, hatukufi, na tutaishi hai, sababu ni Baba aliyetuchagua. Biblia inasema ya kwamba mwimbieni Bwana zaburi, enyi watu wake, na kufanya shukurani na kumbukumbu la utakatifu wake. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watu wake. Sisi ni watu wa Bwana. Kinachopaswa kufanya wakati mambo yanakuwa mazito, tunashika toasi na kumwimbia Bwana zaburi. Wakati ambapo tunatarajiwa kukufa, tunamwimbia Bwana zaburi. Wakati mambo yalipo mema, tunamwimbia Bwana zaburi. Wakati yalipo mabaya, tunamwimbia Bwana zaburi. Tukiwa kazini, tunamwimbia zaburi. Kama hatuko kazi, tunamwimbia zaburi. Maana tulisoma na wewe, si mkate tu utakapomfanya mwanadamu akaishi hai, bali ni katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Oh, how I wish you could know this God, ambapo ungemwelewa huyu Mungu na kumjua vile ambavyo anatutia nguvu, vile ambavyo anatusimamisha, vile ambavyo anatutetea, vile ambavyo anatupigania, vile ambavyo anatuokoa. Kazi yetu ni kazi kidogo tu ya kumwimbia Bwana zaburi, hata wakati mambo yanakuwa mazito, wakati mambo yanakuwa magumu, tunamwimbia Mungu wetu zaburi. Mtu aseme amen. Wakati umefinywa na majaribu, ni katika duka yako, nasikia watu tu wanakuongelelea, wanaongelelea ndoa yako, wanaongelelea watoto wako, wanaongelelea familia ya kwako, wanaongelelea mume wako, wanaongelelea vile ulinyang'anywa na chama, vile ambavyo uko karibu kubebwa mali yote na auctioneer, sababu ulichukua lona na ukashindwa kulipa. Ndio, najua moyo wakati mwingine unaingia katika kuomboleza, lakini nataka nikupatie neno ambalo litakutia nguvu wakati mambo yalipo magumu. Wewe wekelea kinumbi ndani ya mdomo, wekelea kinumbi, anza kumwimbia Bwana zaburi. Katika kumwimbia zaburi, maandiko inasema utukufu wake hushuka, yeye huketi mahali ambapo Israeli wanachokukua vinumbi na kusifu. Anaketisha kiti chake mahali ambapo watakatifu wanainua zaburi na kutangaza neema na kutangaza ushindi. Hata wakati wewe ni mgonjwa, unaelekezwa kwenye theater, unaona ni kana kwamba machini ambazo zimejaa ndani ya theater zitanimaliza, haujawahi kuziona. Unaona miale ya moto inapitapita, unaona machini kubwa kubwa. Wakati yule unapodungwa shindano, unafanywa kusirahi, ndiposa usijue. Unapofanyiwa upasuaji, unapofanyiwa therapy, katika wakati ule, inua kinywa chako, inua kinywa chako kwa zaburi. Oh my Father and my God, inua kinywa chako kwa zaburi. Nitamsifu Bwana kwa zaburi. Biblia, kitabu cha Zaburi kiliandikwa, hakikuandikwa tukihubiri. Zaburi iliandikwa tusifu, tuimbe zaburi kama wimbo. Wakati mambo yalipo mazito, weka wimbo juu, sema igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũihũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Nikwambie siri ya kuchanganya maadui wako. Nikwambie siri siku ya leo. Wangapi wanataka niwapatie siri ya kuchanganya your enemies? Unajua dunia hii hatubishani na shetani. Dunia hii tunabishana na watu ambao shetani amemimina mafuta. Tareke ngwire. Nona shaitani, we ndukinyite ona niĩ ndikinyite, even me myself.
Sijafika kiwango cha kupigana na shetani. Ni agents. Tuko katika kiwango bado cha kupigana na maagent. Yesu ni alikuwa amefika kiwango, hata mitume hawakufika kiwango. Aliwaambia, hebu tazama, shetani amepita kama umeme. Wakapatiwa nguvu na mamlaka ya kutoa mapepo. Hebu sikiza, na ni vizuri unasoma Biblia na unakuwa na ufahamu. Wakapewa nguvu ya kutoa mapepo na wakaandikwa, wakaambiwa ya kwamba msifurahi sababu mapepo yanawatii. Kuna mkubwa wa mapepo. Yeah, you're not getting. You are not getting, Liza K. James. Yesu aliambia mitume, ndiyo mnaishi na mimi kila wakati. Na nimewawekelea mikono, mumeenda mkatoa mapepo mkakuja mkifurahi. Walikuja wakicheka. Kimwambia Yesu, unajua nini Yesu? Leo nakwambia kumekuwa fire. Mapepo zilikuwa zinatuona zikatoroka. Kawaambia ya kwamba msifurahi sababu mnakemea mapepo na kutoka. Mfurahi sana sababu majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. By the way, in other word, akawaambia ya kwamba kiwango mlicho naye haijafika nyinyi kupigana na shetani mwenyewe. Shetani akijileta hapa hata mimi nitatoroka, sitakudanganya. Shetani akikuja hapa na miguu, mpaka mimi mwenyewe nitakanyaga kubwa kubwa, maana sijafika kiwango cha kupigana na huyu shetani. Wewe acha nikuulize, mtu ambaye anabishana na Mwokozi Yesu, anatolewa mbinguni, anarudi kwenye shamba la Edeni kufuata kile Mungu amekipanda. Unafikiri huo mtu ni mchezo? Tunapigana na maagent. Let me tell you something that you don't know. Tunapigana na maagent wale ambao, amen, wale ambao wamemiminwa mafuta na shetani, ndiposa waje watujaribu. Kiwango cha kupigana na shetani mwenyewe tuko mbali sana. Hata maaskofu wengine wako mbali sana, wako mbali. Yule ambaye alikuwa amefika katika hiyo kiwango ni mtu anaitwa Kristo Yesu. Wakati amemaliza kufunga 40 days, wewe kama wacheni tuongee. Mimi kama Pastor Kiongo, wewe kama Waremi Mwaragania, wewe kama Liza K. James, wewe kama Jackie Magaga, wewe kama Kasris Mogore, wewe kama Zaveria Mary James, wacheni tuongee ukweli na mutige kuona shaitani kari kindu kinini. Shaitani ni ari power. That man has a lot of power. He has power. Ni lazima ukuwe muombezi. Ni lazima uzame kwa neno. Wewe unacheza na mtu ambaye anakuta mchungaji amemiminwa mafuta, anamtoa kwa kanisa, anampeleka kilabu. That man is powerful. Hatuwezi tukaignore tuseme ati ni mtu hohehahe. Ni mtu ambaye alikuwa anataka kubadilisha serikali ya mbinguni. Kwa hivyo hautapigana na yeye kwa kukula mkate na kushiba. Hapana, ni lazima uzame katika maombi. Kile kitu ninajua shetani anachukia ni utakatifu. Anaogopa utakatifu na anaogopa mtu mtakatifu na anaogopa haki na kweli ya Mungu. Nimekuuliza, hebu tuseme wewe ni Yesu. Sasa utoe Yesu, tuseme alikuwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa mtu kama Timotheo, alikuwa mtu kama mimi, alikuwa mtu kama Peter's daughter. Umetoka kufunga for 40 days. Akatwaragia mahali eri masejoro. Umetoka kufunga for 40 days na umefungua. Umefungua leo. Uko na njaa. Let us talk the truth. For 40 days you have not eaten. Irene Evans. For 40 days you have not taken even a glass of water. Mkutane na jamaa ibilisi. Akwambia hata staki mambo mengine, unataka maji eh. Unataka mkate eh. Na unasikia kwamba you are about to die. 40 days is not a joke. Kama ni mwanadamu wa kawaida angeinamia shetani. And that's why Mungu akiwa mbinguni akajua duniani kuna Adamu na duniani kuna watu walioitwa, waliotutangulia. Hawawezi wakakithi, hawawezi waka overcome the plans of this man. Yesu akajua ya kwamba nitamwachilia mimi mwenyewe, maana Yesu ni Mungu. Nitajiachilia mimi mwenyewe, maana huyu jamaa hawezi akaniweza. Na shetani ni msomaji wa Biblia, na shetani ameenda mpaka Bible school. Unasikia vile alimhubiria Yesu, anamwambia point number 1, Na ni wakati, na nikakwambia shetani hakujangi, agent wa shetani hakujangi siku ya saba unapofunga, hakujangi siku ya 39, anakujaga siku ya 40, sababu anajua umefungua na ni lazima ukule. Kamwambia basi si ubadilishe hii mawe ikawa mkate. Na ndiposa mimi nakusisitiza ukuwe msomaji wa Biblia. Akamwambia imeandikwa, si kwa mkate tu, na tulisoma na wewe juzi, si kwa mkate tu. Alimhubiria the Old Testament, Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alihubiria shetani the Old Testament. Wacha na wale watu wanakuja siku hizi wanasema sijui Yesu alikuja akasema akatangaza. Jesus was the first one to preach gospel in the book of the Old Testament. Kamwambia imeandikwa, na kama nakosea uniambie nakosea, mchungaji Pastor Steve. Wale wasomi wa neno, kama nakosea mniambie nakosea. Akamwambia imeandikwa katika kitabu ambacho tulisoma hapa, sijui ilikuwa Monday ama ilikuwa ni siku gani. Akamwambia imeandikwa ya kwamba si mkate tu utamfanya mwanadamu kuishi hai, bali tu ni katika neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani akaona, hey, ai, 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 ai. Na kwani huyu jamaa sasa hata sio wa level yangu. Kaenda to the second point. Kampeleka mahali juu, kile ambacho kimewauza wengi, kile ambacho kimewamaliza wengi. Na ndiposa nakwambia ni lazima ukuwe msomi wa neno. Kamuonyesha urithi wote wa dunia hii, kamuonyesha mambo yote. Kamwambia kikubali kunishujudu mie, kikubali kuniinama, vile wengi wetu tumeinama, vijana wadogo wameinama kwa mama wazee, wale kwa mama wameinama kwa mama wa hali ya wale wazee, wale wa mama wako na utajiri mkubwa. Nasikianga akiitwa mama wa halia. Mimi sijasema halia ni mbaya, nimesema tu vile nasikia watu wakisema. Wale wa mama nao pia walishindwa kusimama katika neno, wakashindwa kusimama katika Biblia, badala ya wawe wazazi kwa vijana ambao wanakomaa, pia wao wanataka wainamiwe na vijana, diposa wawaoe, wawapatie pesa, wawapatie nini. Matatizo inayokuja inakuja mbele zako, ndiposa uweze kusoma neno na kuyanakiri na kuyaambia ya kwamba imeandikwa katika Biblia. Oh, kuona uchi wa mama kama mzazi wangu ni dhambi. Ona Ũgĩkũyũ-inĩ unamuhubiria baka na ũndũire. Ona Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ ũru mũno mwanake wakwa wa rika rĩakwa wa mĩaka 30 kuona njaga ya mũtumia wa mĩaka 55 nĩ ũru mũno, kĩu nĩ kĩrumi. Lakini sababu hautaki kusoma neno, hauwezi ukashinda kwa ushuhuda wa kinywa ya kwamba kumeandikwa. Akamwambia ya kwamba ukikubali kunishujudu nitakupa mali yote hii mnayopata. Kamwambia ya kwamba eti mali. Yesu akajua kitu kimoja, mbele yani ishuke kutoka mbinguni, hii mali yote ilikuwa imewekwa. Kwa hivyo ni baba yangu alikuwa ameziweka. Aliposhindwa kamwambia ya kwamba basi siujiangushe, maana imeandikwa katika Biblia ya kwamba atawa na shetani anaquote Biblia. Na wewe ingĩkũũria hau ndũngĩmenya nĩ ha, no shaitani nĩoĩ. Kamwambia ya kwamba imeandikwa atatuma malaika wake wakushikilie. Imagine shetani baka anamwambia Yesu huyo mstari. Namwambia sababu tuko juu, sasa nataka ujiangushe, maana imeandikwa ataamuru malaika wake wakushikilie kwa mikono. Naye Yesu anarudi kwa Biblia inamwambia imeandikwa usimjaribu Mungu muumba wako. Nilikuwa nakupatia hadithi nikakwambia kile ambacho kitafanya uchanganye wale wanaokimbishana na wewe, kitakachofanya uchanganye the agent of the devil, mpaka wapeleke ripoti kwa shetani, wapeleke ripoti kwa aliyewatuma. Ni wakati ambako una matatizo, unakaa maisha kama ya mpumbavu, watu wanasema we ni mjinga. Wakati ambapo moyo umeinama, wakati ambapo hauna mwelekeo, shetani amekuguza mahali ambapo moyo wako ni mchungu sana. Simama, tayarisha makofi yako.
Yeye anza kusema, oh, Hosana uinuliwe juu. Anza kusema Hosana utukuzwe juu. Imba na zaburi, wekelea wimbo juu, wekelea zaburi chini. Ndio umenyang'anywa pesa kwenye chama, ekelea zaburi juu. Ndio mzee anakunywa pombe, unaendelea kuomba hakubadiliki. Endelea kuwekelea zaburi juu. Utakapoekelea zaburi juu, shetani pamoja na aliyowatuma watakapoangalia na waone ya kwamba imani yako haibanduki, bado umesimama, umeshikilia wokovu, umeshikilia utakatifu, hapo ndipo utakapowachanganya. Watashangaa ni kwani kuna kitu gani ndani yako. Ndiposa imeandikwa, na tumuinue Bwana kwa zaburi, na tuwekelee zaburi juu, na tumuimbie kwa sifa, na tupige kinumbi. Hapo ndipo utakapowachanganya. Mapendo, nataka nikuambie kuna nguvu katika hali ya kuinua zaburi, kuna nguvu katika hali ya kumwimbia Bwana, kuna nguvu katika hali ya kumsifu. Piga kinumbi, piga tarumbeta, usikome kumtangazia Bwana, usikome kunena matendo yake, usikome kunena ukuu wake. Ekelea zaburi juu. Hiyo lugha shetani hawezi akaifahamu, hawezi akaielewa, hawezi akaifahamu. Watu wanapozidi kutazama ya kwamba utainama moyo, tayarisha makofi yako, hata kana kwamba hakuna darama. Wekelea makofi kama Waluhya. Waluhya hawananga mchezo na makofi. Waluhya hawananga mchezo na makofi. Mwambie Bwana wewe unastahili kuinuliwa. Mwambie Bwana unastahili kuabudiwa. Ekelea zaburi, ekelea kinumbi, ekelea tarumbeta, endelea kusifu. Hiyo lugha shetani hawezi akaifahamu, haifahamu. Watapeleka ripoti waliotumwa. Wacha nikwambie, ulikotutuma tumepata tu akiinua Mungu wake. Wakati ambapo moyo wako unainama na unazidi kuinama na zaidi ya kuinama unazidi kuinama, hapo ndipo shetani anatumia mshale wa kweli kukumaliza. Unapoitwa kahaba, wewe si kahaba. Unajiangalia, unafikia akili yako inakuhubiria inakwambia mimi ni kahaba, na wewe sio kahaba. Hata haujawahi thubutu kufanya ukahaba, lakini neno kahaba ambalo haujawahi lifanya, haujawahi thubutu kulifanya, linakusumbua na haujawahi tarajia kulifanya. Unapoinamisha moyo, analeta mshale mwingine, anakuelekelea juu. Nasema nono ria thikũ ici akirĩte, ndagĩkwĩrire ĩyo ĩkoragwo ĩ njangiri, ndakwĩrire ũguo mũkĩngararia, ta rora ũrĩa akirĩte, akirĩtie kĩ? Wakati wanaponena, wekelea zaburi juu. Wakati wanapokuongea, wekelea zaburi juu. Wakati ambapo wanaona ni kana kwamba utakata tamaa, ekelea zaburi. Katika kuwekelea zaburi, mahali tumeanzia mstari wa kwanza, Mungu hata kuachilia kunena neno tena. Hapana, tuna Bwana tunayemwabudu. Niendelee kama nisiendelee? Gradueli, hapo ndipo tulipo sasa. Hapo ndipo kama mimi wakati nilijua siri, ni mkiongea ninaekelea sifa juu, mkiongea nawekelea zaburi, mkiongea naendelea kusimama katika imani, mkiongea nazidi kusimama katika injili. Hey, shetani haifahamu hiyo lugha, haifahamu kamwe. Ngoja tu ugonjeke homa. Nasikia kama niko na corona, itakushika, itakukamata. Maana umekiri kwa kinywa. Shetani amesikia, ataikoroga, ataileta nyau nyau, ataileta mbio mbio. Utakohoa siku mbili unasema nasikia kama niko na TB. Utakohoa kwa mwaka, utakohoa kwa mwezi. Mara ya mwisho utaenda hospitali ukuambie uko na TB. Unapokohoa kidogo, unamtangazia Bwana, wewe ni Mungu wa kuinuliwa, wewe ni Mungu wa kutukuzwa, wewe ni Mungu wa kuheshimiwa. Unawekelea zaburi juu, utashinda. Maandiko inasema namna hii katika mstari wa 5, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja usiku, lakini asubuhi huwa ni furaha. Ndio, tuna wakati wa kulia, na tunapolia ndipo tunawekelea zaburi juu. Baada ya kuwekelea zaburi, asubuhi ni furaha tunaokuwa nayo, na ndiposa wanaotutafuta wanashindwa, kwa nini huyu jamaa hatumwezi? Kwa nini huyu dada hatumwezi? Ni kwa sababu kitu kimoja, Isaac Njao, wakati kilio kilipokuja, tulijua tukawekelea zaburi juu, na tukajua ya kwamba tunayemwabudu hakuna siku hata moja atakapotuacha.
Can somebody say amen? Walipotuletea kilio, walipotuletea maombolezo, waliotuletea mashaka, wakingoja ya kwamba tutalia mpaka asubuhi, macho ikuwe imefura imenona, tuliwekelea zaburi. Kilio kikaja usiku, tukaelewa kilio kimeshuka. Baada ya kuletewa kilio tulie, tukaleta zaburi, tukasifu zaburi, tukasifu zaburi. Tuliposifu zaburi, zaburi ikafukuza kilio. Kilio kilipotoka, furaha ikaingia kunapokucha. Walipongoja tukufe, tukunywe dawa, ndugu zetu waangamie na pombe, waangamie kwa magonjwa, waangamie kwa kutooa, waangamie kwa kutoolewa. Tulipowekelea zaburi ilituokoa. Sasa tunatangaza maharusi, sasa tunatangaza kulipa mahali, tunatangaza watoto wetu wanaenda university, tunatangaza wameshaitiwa kazi, tunatangaza fulani anatuitia hali ya kusherehekea mijengo aliyopewa na Bwana. Wanastuka, umepewa mashamba, walitumaini hautapata. Mara ya kwanza ulitapeliwa, ukasema Bwana, kama ilikuwa ni mapenzi yako nitazidi kuwekelea zaburi juu. Najua kwamba kuna baraka jingine ambayo umeniandalia. Usikubali kuletewa kilio na wewe ukalia. Hii mambo inataka upitane nayo hivi. Kilio kikikuja, ukiona kilio ndio kile kinakuja, na wewe pia unakimbia, mnapitana na machozi, mnapitana na furaha. Kuna mtu anasema amen. Si walisema hautaolewa? Si tumeomba? Si tuongee ukweli wapendwa. Teresia Kiarie, mamake John, si walisema hautaolewa? Si tumeshaomba? Hatuhitaji maombi mengine, yale tuliomba Mungu alisikia. Sasa ni kuweka zaburi juu na kungojea majibu ya mume unayeletewa na Mungu. Jeweli, prepare your wedding, it is on the way. Graduate, prepare for your celebration. Ni lazima ujifunze kuweka zaburi kwa kinywa chako. Najua mimi watu wengi hawapendi mafundisho yangu. Maana mimi mafundisho ya utabarikiwa, utainuliwa, utafunguliwa, utafanywa, utatendwa. Kwani kutoka Yohana walinishinda nikikwambia utafunguliwa? Ulifunguliwa tulipoomba. Tulipoomba ulifunguliwa. We are on the process ya kungoja. Na wakati tunangoja kufunguliwa, utafunguliwa bila kujua. Utapata ni ugonjwa ulikuwa nao. Oh, kumbe nilifunguliwa. Ni matatizo nilikuwa nayo. Oh, kumbe nilifunguliwa. Kuna laana ilinifuata. Kumbe nilifunguliwa. Hatuwezi tukazunguka kutoka Januari mpaka Disemba kwa kuzunguka. Tuwezi kurotate mahali pamoja. Hii Biblia ina mambo mengi sana tunapaswa kujifunza. Hata sijui kama ona ndiũĩ kana ndiũĩ kana ngakua rĩ. Ndiũĩ ngakua rĩ tondũ ũrutani ũrĩa wĩ haha, ile mafunzo Baba ameniweka kwa kichwa changu ni mengi sana. Ni mengi sana yale ameniweka hapa kwa kichwa changu. Kila mara, saa hii tumesoma mistari mingapi na masaa tayari imefika. Mungu ameniweka mafundisho mengi sana. Mimi si nikuja hapa nikudanganye. Unabarikiwa je namna gani na wewe si mtakatifu? Hata kuna dhabihu unatoa mbele za Bwana na hazifiki. Hazifiki. Nikuja nikwambie, oh, ninaona kwenu mmefungwa na jambo fulani, mmefungwa na kifo, mmefungwa na pombe. Wacha nikwambie siri ya kufungua hayo mambo yote. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza na mengine utazidishiwa. Ni mimi nimeandika ama ni Biblia imesema namna hiyo? Lakini wewe hautaki. You are busy on the internet. You are busy kwa YouTube. Yuko busy ukichat. Si uende ufungue Biblia usome kitabu cha Mathayo, usome kitabu cha Warumi, usome kitabu cha Zaburi, usome kitabu cha Mithali, usome kitabu cha Ayubu, uone vile ambavyo ulivyo wa dhamana, uone vile ambavyo katika kusoma neno unafunguliwa katika kusoma. Hey, my God and my Father. I know watu wengi hawapendi hii teachings. Wanapenda oh, utainuliwa, hey, hey, utabarikiwa, hey, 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 hey. Na wewe ni jangilidozi. Jangilidozi. Naendelea kutia wasichana mimba barabarani. Wewe ni mwanadada unaendelea kutamani wazee wa wenyewe. Utabarikiwa namna gani na mbele zako kumesimama jitu? Wakati baraka inakuja inapata jitu.
Mzee anakuja anapata jitu, na ndiposa nawakataza kila mara na kila wakati. Kama kuna mwanaume mnatembea na yeye haukuoi, hakuna kitu anakuambia, mwambie aondoke. Unafikiri amezuia watu wengi namna gani kukuchumbia wewe? Kila mara unashinda ukimweka kwa Facebook, hey, happy birthday, hey, hey, sijui nani, hey, hey, happy anniversary, hey, hey, sijui nani, hey, mnahoya una describe mpaka mtu, unahoya mtu sijui ni tulisoma na yeye, tulifanya na yeye, yani una describe mtu ambaye ako na kwake, mtu ambaye hana mawazo na wewe. Hakuna siku moja alishika picha yako akakudescribe. Unafikiri wakati unamuweka anakuwa kizuizi kwa watu wengi ambao wanakutamani. Hiyo tabia ikome ndani yenu. Wekelea zaburi juu. Kuna mtu anaitwa Nuri Nuri anasema yes. Wekelea zaburi juu. Umeweka tu kiuzia, kiuzia kinakuzunguka. Kiuzia mko naye asubuhi, mko naye jioni, kiko kwa WhatsApp yako, kiko kwa Instagram, kiko sijui kwa nini. Hicho ndicho kinakuzuia. Limwanaume mnakaa na limwanaume miaka 10, halikuoi, halikwambii kitu, kinataka tu kuonja uroda, liondoe mbele yako bwana. Hey! Mambo mengine wewe umejiwekea kizuizi, unashinda ukimwambia Bwana, hey, nikumbuke na Mose. Na wewe ni msichana wa 23 years na uko na mzee 45 years. Na ninakwambia ukiniacha nitakufa. Baada ya kuita jina lako Wambui jina mzuri, baada ya kuita Wangari jina mzuri, anakuita mama yake Maito. Anakuita mama yangu. Wewe ni mama ya mzee bwana. Umefikisha 23, umefika wakati wa kuoa, umefika wakati wa kuzaa mpaka uzae mzee wa rika hiyo. Na mimi nitakwambia kile hamtaki kusikia. Maana hiyo ndio nitakwambia. Unashindanga ukisema, wacha nikwambie mimi secret zangu zote naambianga huyo jamaa. Huyo jamaa hatunanga kitu na yeye. Unaona huyo msichana hatunanga yani mambo mengi na yeye. Lakini siri zangu zote ni anajua. Huyo ndio anasimama mbele yako. Hiyo ni jiwe. Hiyo ndiyo giza. Mahali tumesoma saa hii, hiyo ndiyo giza. Hiyo ndiyo kilio. Hiyo ndiyo kilio kinakujanga usiku. Hiyo ni kilio uko nayo. Hiyo ni kilio. Baadaye ya furaha ingia asubuhi. Wewe hautaki kuondoa kilio. Mko na kilio kutoka January mpaka December, mko na kilio. Na unasema pastor niombee nipate mtu. Kwanza ondoa hiyo jamaa unaekanga hapo kwa nini yako. Hiyo unaekanga hapo kwa status. Enda utoe hiyo jamaa. Mpaka ule ndugu wako karibu, Mungu amekuletea ndugu akuchumbie. Mlibadilishana mpaka namba na jamaa, mlipatana na yeye pengine airport. Ukabadilishana namba. Ile jamaa imekuwa kilio sababu umeliweka pale kwa status. Hiyo jamaa umeliweka pale kwa status. Ule jamaa mlipatana yeye airport, pengine Mungu alikuletea akuoe. Anapoendelea kusema hi, anapojaribu kusema hi, anaandika hi mpaka anafuta. Anaandika hi anafuta. Maana anaona jamaa na umeweka ile jamaa, umeweka ile picha jamaa limekondoa limacho hivi kama jitu. Kama lipanya limenaswa na mtego. Wacha nikwambie ukweli uliopo. Hiyo ndio kilio. Am I talking? Am I talking? Hebu niwaulize wadada wenye mko hapa ama wadugu mnijibu. Hamujai patana na mtu, your boyfriend, current boyfriend ama mwenye mko naye saa hizi ndio? Haujai kutana naye anakuambia, unajua mimi nilikuwa nafikiria huyo jamaa nilikuwa namuona na yeye ni your boyfriend. Kai huyo hata hakuna kitu. Imagine hiyo ni best yangu, ni best friend yangu. Umeshawaipitia hiyo kitu? Kwa hiyo Mwabil, ushaipita hiyo kitu Peter's Daughters? Mumependana mtu mpaka mkaoana. Pengine hata mko naye sahi kwa ndoa. Nakwambia unajua mimi nilikuwa nakuona na huyo jamaa anasema mimi hata sitakuongelesha, nilikuwa naona ni your boyfriend yako. Kai hapana, huyo tulisoma kutoka nursery mpaka class 8 tulisoma na yeye. Mnafanya na nini na mtu mlisoma na yeye class 1? Mnafanya na nini na mtu mlikuwa mnasoma na yeye nursery mpaka class 8? Urafiki unafaa ukiisha miaka 10 unaondoka, Mungu analeta wengine. Ushawahi ulizwa namna hiyo? Mrs. Pefa anasema ndio. Si mnijibu tu, nijibuni tu. Wacheni tuongee. Natumai kanisa letu ni kanisa la kuongea. Ukisikia Kenya anasema utaniua, hapo hapo amesha hapo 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 kuna moidori hapo. Amejua kuna mahali kulikuanga na moidori.
Yes, angalia watu wanasema ni kweli. Kwa nini wanashuhudia? Sababu wewe, Biblia imesema ya kwamba, hebu sikia vile Biblia imesema, maana huenda kilio kuja kukaa usiku. Unasikia? Hiyo ni kilio kilikuja kikakaa usiku, kikaketi mbele zako, kilio kikafufunika, kilio kikakuziba uso. Sio kwamba wewe sio maridadi, na ndiposa unasemanga Ngai mangani ni arahikire na tauga ndangĩhika. Sababu huyo mlikuwa mnasema ndangĩhika, yeye mwenyewe alijua kitu kimoja, siwezi nikaweka kilio mbele yangu. Na nyinyi wasichana warembo warembo, niseme kama nisiseme kuhusu wasichana nyinyi warembo mko hapa bila watu worldwide, niseme ama nisiseme? Nyinyi wasichana marembo mko hapa, can I say it? Kenyan girls, nipatie ruhusa niseme. We and Joseph, Riza Joseph, nipatie ruhusa niseme kama wasichana marembo. Sarah Evans, sijui kama uko hapa leo. Nipatie ruhusa niwaambie nyinyi kwanza, tuonane na nyinyi wamama warembo mko hapa, wasichana marembo. Kama uko hapa unajua ni mrembo, niambie, sema pastor. Re, Agnes Maina amenipea ruhusa ya kusema, Phyllis Maina amenipea. Wacha nikwambie kinachofanya uone wale ambao mnasema sio maridadi wameolewa ni kitu kimoja, sababu katika ulimwengu wa kiroho kila mtu anaona sio warembo, lakini mbele ya macho ya Bwana they are fearfully and wonderfully made. Hivyo katika kutokuwa warembo kwa kuona kwenu, kilio kilichokuja usiku hakiwafuniki sura zao, hakikuwafunika sura zao, waliachwa kama wamefunguliwa. Unapata wanaolewa katika ndoa takatifu, wanaolewa katika ndoa ziko na nguvu, wanaolewa katika ndoa ambazo ni za kufana, wanaolewa katika ndoa ambazo zinatisha mpaka kijiji kizima. Lakini wewe ambaye tu ni mrembo, una donyi makai, ti uko na donyi makai, ulileta kilio kikakaa mbele yako. Unasikia? Ulileta kilio kikaketi mbele yako, ulileta kilio kikakufunika, ulileta kilio kikakuziba mbele. Hata wakati asubuhi ilipokuja, furaha ibishe katika kwako, haingefisha, haingebisha, maana kilio kimekufunika. Chunga sana hizi donyereri hizi zinaitwa namna gani hii? Warembo, chungeni sana hizi. Hizi mothekaga cigoko hizi inaitwa namna gani na Kiswahili? Hebu tuzipatize na Kiswahili sababu sijui. Tuziite na vitombozi. Unaona hizi vitombozi hii? Unaenda kwa kioo unajiangalia namna hiyo unasema. Unajiangalia unasema hii mimi Kenyan girl niko na donyi makai. Wacha nikwambie sana, ujichunge sana hizo donyi makai na hiyo kulingalinga yako na hiyo kuweka kilio mbele yako. Usije ukatumiza hizi, usije ukatumia hizi donyi, ukizeeka zitakuwa mashimo. Isikuwe mashimo ya kuweka machozi. Ndipo si Kiswahili. Mimi afadhali mimi nimevipatiza nikaviita vitobozi. Chunga sana wakati ambapo giza linaingia. Soma Biblia ukuwe na ufahamu wa giza. Unajua wewe Nyambura Waigwe uko na hizi sana. Mimi nawajua, mimi naabianga nyinyi, mimi nawaenda through na waangalia hivi. Hata Winigige yako huko. Hata Winigige yako na hizi. Hizi. Ukicheka hivi. Ukicheka hivi. Unakaa kama ile mataa ya ile gari inaitwa Lamborghini. Koshi thakai, watheka uguo. Hwana matawa ma Lamborghini uguo. Watheka matawa ma Lamborghini uguo, uria Lamborghini yakagia matawa uguo. Kwa mutiri mwamenya uthaka wanyu. Wende uangalie Lamborghini ikiwa imeakishwa mataa wakati wa saa 12 jioni hivi ama saa 12 asubuhi. Hiyo Lamborghini wakati inaashwa mataa hivi, hivyo ndio mnakaa umaridadi. Chunga sana hizo vitombozi, isije ikaleta tatizo, sababu ulikataa kufahamu kuhusu kilio kilipoingia kikakufunika. Muturaga na githetha hau giguthethaga ndukanahike nigetha riria mwatua guthie date gigatiga muka gigakuoya. Can I go further? Wacheni kutumika wapendwa. Unajua kuna watu wanawatumia. Mke wake ako kwa nyumba, anaendelea kumzalia watoto, maisha yake inaendelea, lakini akisikia kwenda mahali Sababu hataki mke wake ajulikane publicly, hataki mke wake ajulikane na watu in the public. Na kupigia simu, unaacha kazi yako mpaka unafunga duka, mpaka unafunga duka, mpaka unaomba bosi yako ruhusa. Oi boss, kesho tuko na mazishi ya auntie, alikupa tu ghafla na COVID, na sasa mpaka unadanganya. Boss, my boss, my aunt died because of COVID-19, so I was just requesting if you can just give me an off on salary, we are going to bury my auntie. Oh, tajiri yako anaogopa kifo. Akisikia kifo anakwambia, hey, msishana yako, enda upumzishe anti yako salama, enda upumzishe anti yako salama, na baka nimekupatia hii 5,000, enda ukinunua maski, sababu corona ni hatari sana, corona ni hatari sana. Kumbe unaenda kuonyeshwa kwa watu barabarani. This is a liberation. Anaenda kulinga na wewe kwa macelebrity, anaenda kulinga na wewe kila mahali, wanaokuona na yeye. Kuna mtu kijana fulani amefurahishwa na wewe hapo. Kuna msichana fulani amefurahishwa na wewe hapo, lakini sababu hawezi akakuchumbia. Mko na kizuizi, mko na kilio ambacho ulijivika kwenye uso wako. Wakati wa asubuhi inapokucha, Mungu amekuletea kijana mzuri, Mungu amekuletea msichana mzuri, amekuletea mama mzuri, amekuletea mume mzuri, hawezi akakuchumbia, maana kuna kilio ambacho kilikukalia. Am I talking? Can I go further? Enda badilisha hiyo status ya nini? Enda badilisha hiyo status ya mpaka ya WhatsApp, enda badilisha leo. Mpaka hiyo ya Facebook, enda badilisha leo. Mpaka ya Instagram. Hauwezi ukakaa na mtu miaka 10 na hakuoi. Hiyo ni muda anakupotezea. Enda uandike single and searching in capital letters. Single and searching. Na unapoweka picha Facebook mzuri sana, unaandika single and searching. Wacha hiyo mambo wewe. Maandiko inasema hivi. Sijui kama umesoma kitu hapo. Umeshasoma kitu mpendo? Kuna mtu anasema this is opening our eyes. Glory to God. Glory to God. Yes. Wacha kukimbia kila wakati mtu anakuambia kuja tukakunywe kilabu. Na yote mnakunywa ukienda kwa uraino. Unajua pesa ya kilabu huwezi ukatoka nao kwa kilabu. Ushawahi fikiria namna hiyo? Ushawahi fikiria namna hiyo? Nyinyi mko hapa sababu najua kuna watu wanakunywanga pombe na bado wako hapa. Na wakati wa kuniandikia message, praise God, hallelujah. Pastor, mimi naendelea na safari na Yesu. Na Roho ananiambia hii mtu ni mrefu. Kuna siku moja katika maombi ya saa 9 nimesema ya kwamba Roho wa Mungu anasema kuna mtu anavuta bangi na bado ameokoka. Huyo mama alinipigia simu siku moja akiwa analia. She called me while crying. Kaniambia, Pastor, Roho wa Mungu alikuwa ananiona mimi. Nilikuwa navuta bangi mbaya sana na ninaenda kwa kanisa. So this January, it's a testimony. It's a January testimony. It's a January testimony. So wengine mko hapa, mimi najua mnakunywanga pombe. Unaacha yule boyfriend wako mzuri wa kanisa sababu hataki mambo mengi, hana story mingi ya kuzurura, hatakangi. Anakuambia ngoja. Unapelekwa na mwingine na kutoa kwa nyumba, mnaenda kwa kilabu kukunywa pombe. That is losing value of your dignity. That is losing value of your dignity. You are so beautiful when I look you. When I look at you. Nyabra Waigwe, when I look at you. Nawaambianga hapa hakuna mtu sitembeage kwa picha zake. Wacha niwafichulie siri. Nyinyi wote. Wakati ambapo ninatembea kwa, unaona comment, naendaga kwa comment naona huyu ni Lizzy Jerry, nafinya Lizzy Jerry. Naenda kwa picha zake naangalia, naangalia, nikiomba, nikiangalia. Katika hiyo hali Mungu ananifunulia. Huyu ni msichana amefaa kuwa anaolewa. Huyu Irene Evans anapaswa kuwa ameolewa na ako na boma mzuri na ndoa iliyo na furaha. Lakini mbele yake kuna machozi ilikuja ikakalia kiti. Alikuja machozi ilikuja ikakalia kiti na imejaa kwa muda. Hata tunapoomba na tulilie Bwana na tumuite, Jina la Bwana litukuzwe. Kilio ambacho kiliingia usiku, badala ya kitoke asubuhi kuingia furaha, haingii kamwe, haingii kamwe. Kuna very bigger and deeper revelation in this word. Itakuja siku moja tuifafanue kwa umbali. Sasa hii naenda kupanga harambee ya my sister. Tuko nao siku ya Sunday. I'll come, nitakuja na ufafanuzi mkubwa sana. Nitakuja na ufafanuzi mkubwa mno. Nikwambie, kuna watu wengi wale wangeolewa kitambo, lakini kilio kilikuja usiku na kikaketi. Na wewe haujui, mnatembeanga na kilio. Unajua ni kwa nini kilio? Sababu kwake ni furaha, lakini kwako unaendelea kuomboleza. Masiku inazidi kusonga, siku zinazidi kusonga. Naangalia zako kila mtu hapa, mpaka wewe Paul Waroi. Naangalia kila mtu. Kila mtu naangalia picha zake. Hebu nisome Biblia nimalizie kuhubiri. Tuko mstari wa ngapi? Mlikumbushe. Hata nimetoka. Wacha turuke hapo kwa kilio. Nitakuja sasa kwa neno furaha. Nitakuja hapo kwa furaha. Wacha tuende mstari wa 6. Sababu nikienda hapo tutazama sana hapo. Maandiko inasema mstari wa 6. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Hebu sikia. Nilipofanikiwa sana, nikapata mali, nikapata utajiri, nikapata magari, nikapata majina, nilisema sitaondoshwa. Tega sikio vizuri. Hiyo ndiyo mawazo na akili ya mwanadamu. Na ukiondoshwa haujuangi. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Picha naangalianga, naenda huko chini mpaka naona upagani zingine mlikuwa mnaongea kitambo na kuangalia hivi natikiza kichwa. Unapata mtu alikuwa anatukanana kwa Facebook mpaka unashangaa ni nani huyu. Nilipofanikiwa, mstari wa 6 ndio inasema hivyo gradually. Kuna mwingine mpaka nilipata alikuwa na streak naked hivi Facebook hapa. Nashukuru Bwana aliwabadilisha akawaosha. Facebook never forgets. Internet never forgets. Nimewafichulia siri sasa, mtanikula block. Hata mnikule block. Nitafungua akaunti nyingine nikutumia request. Sasa nitafungua ingine mwende mli block. Nitafungua akaunti nyingine na nijiite Mteule Kongo. Nikijiita Mteule Kongo nikutumia request. Utajua namna gani nitakufuata bado. Nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa. Kada ya maiki, nilipofanikiwa nilisema sitaondoshwa. Nilipokuwa mrembo nilisema sitaondoshwa. Nilipokuwa na mishuri nilisema sitaondoshwa. Nilipokuwa na hubiri nilisema sitaondoshwa. Nilikokuwa mwimbaji nilisema si. Wale waimbaji wa nyimbo za Injili walipokuwa wanaimba kitambo, kuwaona ni shida, vigogo watajika. Leo hii hauwasikiangi. Ni kwa nini? Walipofanikiwa sana wakasahau kukumbuka vile ambavyo maisha inaendelea na kusimama na ukweli na utakatifu na njia za Bwana. Kulikuja tu waimbaji wengine hivi hivi, walikuja tu hivi hivi, wakaanzia kule chini, wakaanzia kule chini, wakaanzia chini, wakaanzia chini, wakakuja. Wewe unasema ya maveteran. Ulipoinuliwa ukasema siwezi nikaondoshwa. I am the king of the gospel. I am the king of the gengeton. I am the king. Gengeton ni nini? I am the king ya biashara. I am the king ya mambo yote. I am the king. Wakati ambapo unasimama, fursa Mungu anakupeleka juu. Jua ya kwamba kuna wakati wa kuinuliwa na kuondoshwa. Hivyo unachopaswa kukifanya katika hali ya kuinuliwa kwako ni kusimama na utakatifu na ukweli. Unaposimama na utakatifu na ukweli, tumia wakati uliopewa vizuri, ukijua ya kwamba nguvu na mamlaka zinatoka kwa Mungu. Mpendwa, ni vizuri kujua kitu kimoja, ya kwamba unapoinuliwa usifikiri ya kwamba hautaondoshwa. Ulipoinuliwa usifikiri ya kwamba hautaondoshwa. Utaenda kuondoshwa, lakini kabla ya kuondoshwa, mpendwa, ni vizuri uelewe na ujue ya kwamba kuna kile ambacho Bwana amekutenda.
Sema ya kwamba mstari huo una nguvu mno. Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uliimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika. Hebu sikia, unapoinuliwa na Mungu na unasahau ya kwamba ameuinua uso wako juu ya maisha yako, wakati ambapo atauondoa uso ni kufadhaishwa, unaingia katika kufadhaishwa. Ni kufadhaishwa, unaingia katika kufadhaishwa. Najua mafundisho ambayo nitakupa hautayapata mahali kwingine. It's very rare. And that's why I keep on telling you day by day by day by day. Kinachofanya ukweli hautakikani. Hii ingelikuwa ni patanisho ile ya Ogidi Ogidi. Hii ingekuwa ni patanisho ile ya naitwa Ogidi Ogidi. Mungepata watu wengi sana, mungeitana kuitana. Hey Kenya diga, si mkuja muone pastor anapatanisha. Hey, si mkuja muone manapatanisha. Mimi badala ya mambo kama siuita watu wapatanishwe katika haki ya Mungu na kweli yake. Unajua injili hii inakupatia ina afya. Si nilikuwa nimekuambia naenda off. Nilikuwa nimekuambia naenda off Januari hii. Na nikaenda kuombea safari yangu ya kwenda Mombasa. Mahali nilikuwa nataka kwenda kupumzika. Nilipokwenda kuomba, ndiposa Mungu, maana mimi naomba kwanza Mungu anipe ruhusa ya kuondoka na kuenenda. Nilipokwenda kuomba Mungu anipe ruhusa ya kuondoka kwenda, na anipe kama wiki 2 nitafunga, na tukasikizana na Mungu nitafunga wiki moja. Katika kuondoka Bwana akaniambia hapana. Januari hii kuna watu wageni sana naleta katika kanisa ambao wanakuja kufunguliwa. Na kama we ni mgeni umejoin kanisa hii kutoka Januari mpaka mahali tumefika hivi, ana visitor na kuna neno umesikia likakufungua, hebu andika ujumbe wako hapa, maana nataka kushukuru Mungu sababu yako. I didn't thank God because of you. If you are here, you are visitor. Uliingia kutoka Januari tarehe 1 mpaka mahali tumefika, na kuna kitu ambacho unasikia Roho wa Bwana amekipanda ndani yako, kuna ubadiliko, nataka uniambie. Hii sio patanisho. Hapa nimekuja kuwafungua. Na maundu mangĩ matirenda magongona. Mambo mengine hayahitaji madhabahu, inahitaji wewe ubadilike. Phyllis Maina. Hauhitaji uniletee mbuzi na ng'ombe nikuombee. Hiyo weka kando kwanza. Wachana mambo ya mbuzi na ng'ombe na pesa. Hizo weka kando kwanza. Hapa ni wewe binafsi. Nikupe neno likufungue. Na sababu mtabarikiwa ndiposa Mungu ananiletea neno hili. Kenyan girl, mwaka huu utabarikiwa. Usione ete huko Dubai unafanya kazi hapo sijui nini. Mungu anaweza leta upepo wa aina yeyote ile. Ufurutane upepo ukupeleke mahali ambapo utaingiza pesa kwa banki zile hujawahi kupata. Mwaka huu sababu mnabarikiwa, ndiposa Mungu ananiletea maneno ambayo ni ya kuwasimamisha na kukaa katika kweli yake na kukaa katika hali ya kweli na haki za Bwana. Maandiko ikasema kwamba mstari wa 6, nami nilipofanikiwa nilisema sitaondoshwa milele. Usifike hapo kwa kusema ya kwamba urembo nilio nao na matiti iliyosimama na vitombozi ambazo ziko hapa sitaondoshwa mimi. Wanaume wote wananitisha, si wanafuata matiti na iliyosimama na mapunye mapunye makubwa nilio nayo. Wacha nikwambie, unaweza tu pata homa miezi ngapi? Miezi 2 homa tu haiishi. Hiyo mapunye mapunye uyotafuta uipate. Matiti yanguke bila kuguzwa na mtu. Maana unapokosa kufahamu wakati wako ya kwamba mahali ulipoinuliwa juu, mahali ambapo umewekwa, mahali ambapo umesimamishwa, ni uso wa Mungu unakushikilia na rehema zake Mungu wetu, kama vile tulisoma jana. Wakati ambapo uso wake utaondoka, Biblia imeandikwa hapa na tumesoma na wewe, ikasema hivi ya kwamba napi nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radha yako wewe uliniamrisha mlima wangu, uliufisha uso wako nami nikafadhaika. Anapouondoa uso utafadhaika, utashangaa. Siondoshewe uso na Bwana. Pana. Kuna mahali kama hii. Mambo mengine ni usimame wewe mwenyewe na ujifahamu. Yusufu aliyowekwa, Joseph anaitwa namna gani na Kiswahili? Alipowekwa katika shimo na ndugu zake watoka nitoke. Alipowekwa kwenye shimo Na ndugu zake waliozaliwa pamoja nao wakamtoa wakamuuza Misri. Hakuna dhabihu alitoa ndiposa afanikiwe, ni kujijua, alijijua akajielewa. Read in the Bible, ile sacrifice ambayo alitoa ni kusimama mbele za Bwana na haki na ukweli na utakatifu. Wakati mke wa Potifaru amekuja amejifunga leso. Let me talk here. Can I talk? Niseme kama nisiseme? Nitoboe hapo. Wololo. Salala. Alijifahamu. Mungu acha kunipeleka katika hiyo ufunuo ya Yusufu, maana tuko katika Zaburi na Mungu wetu huwa hajichanganyi. Roho Mtakatifu, wacha nistiki katika hii line ambayo nimeishika, lakini wacha nikwambie ukweli, Rose Wanjiru, Joseph aliwekwa kwenye shimo na ndugu zake, wakatoka hapo akamuuza Misri. Alipoenda Misri akajijua na akajifahamu, akaelewa kitu kimoja katika ndoto alizokuwa nazo. Katika ndoto zake alipoota mbele ya ndugu zake, akajua ya kwamba niliota hawa wadugu zangu wakiinama mbele zangu, na katika ndoto hakuna mahali niliona mwanamke akiwa uchi. Rika yanda babu. In other word, hakuna mahali niliona mapaja. In other word, hakuna mahali niliona matiti. In other word, hakuna mahali niliona nikilala na mke wa mtu. Nataka kusema namna gani? Ndoto zako, kuna mahali ulikuwa umeona wewe umenyang'anya mtu mume wake. Kuna mahali uliona katika ndoto zako umeharibu boma ya mtu ndiposa ukule na ukunywe. Kuna mahali uliona mzee amezeeka hana meno kama sponsor. Simama katika kama Yusufu, tembea kwa laini yako, iangalie vizuri. Hata wakitoa leso na wakuonyeshe matiti, waambie mafunike matiti zao, maana haukuziona katika ndoto zako. Wanapotoa mavesti zao, wanakuonyesha mishuri, wanakuonyesha matiti ya wanaume na ma six pack zao, waambie katika ndoto haukuziona. Kitakacho kusimamisha, kitakachofanya ushinde, kitakachofanya utoboe, sio mbuzi wala ng'ombe, ni kukata kauli ya utakatifu uliounona kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo. Kutoka mwanzo. Mimi Pastor Kiongo, hata uniletee ng'ombe, hata uniletee shilingi 100,000, hata unipee gari, kuna mambo siwezi nikakukomboa ndani yake, ila tu wewe mwenyewe ujikomboe. You yourself. Ni wewe ulitoa mimba. Enda mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nilitoa mimba. Ni mimi najua ni daktari gani alinitoa mimba. Ni mimi najua Baba nilitenda. Mwambie Bwana, sababu wewe ndiye Mungu mwenye mbingu na hata nchi, nimekuja mbele zako. Kuna kosa nilifanya, na sababu Baba ni wewe nilikosea, naomba kusamehewa na wewe pamoja na daktari aliyenitoa mimba hii. Ninatubu dhambi zake na dhambi zangu. Baba nisamehe. Utafunguliwa, utabeba mimba. Utabeba mimba. Maana kile ulichoona mwanzo ndicho kile ambacho kinakuongoza. Ile nguvu ambayo ndege inapata kwenye runway, ile nguvu ndege inapata kutoka kwenye runway, inatembea na runway, inatembea kwa runway ndiposa ipande ndege. Hiyo nguvu ndio inapeleka hiyo ndege ikuwe ni ile direct flight from Kenya to America, ile ambayo ilisonga nayo kutoka uwanjani ikasonga kwenye runway, ikaenda ikaanza kupaa kidogo juu ya anga. Hiyo mbio ndio itakayoifikisha. Nataka kusema namna gani? Ile mbio utakayong'oka nayo ya utakatifu mwaka huu ndio itakako kufikisha mpaka mahali ambapo unaposonga. You are the Joseph of your family. Si waliinama? Ni wapi Yusufu ulimpata? Ni wapi ulipata Joseph na ng'ombe na kondoo na nguruwe wa mwili moja na kuku wa mweusi na mweupe? Wapi ulimpata na hizo mambo? Go read in the Bible. Hata alikowekwa kwenye gereza kwa kukosa kulala na huyo mke wa Potifari, alipowekwa gereza, kile ambacho alikuwa amekiota, maono iliyokuwa ndani yake, mwito uliokuwa ndani yake ilimuongoza mpaka tamati ya wakati na.
Mpaka ndugu zake kukakuwa na njaa kwao, wakakuja wakainama mbele zake. Nataka nikutangazia kwamba utakatifu, haki na kweli za Mungu, kujua ya kwamba wakati umeinuliwa, kile kinakuweka katika kuinuliwa ni utakatifu, kile kinakuweka katika kuinuliwa ni ukweli, kile kinakuweka katika kuinuliwa ni haki. Utawaona maadui zako wakiinama mbele zako, utawaona watesi wako wakiinama mbele zako, utawaona waliokuchukia wakiinama mbele zako. By the way, ni saa ngapi? He, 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 he. Mbona hamniambii masaa imeenda namna hiyo wapendwa? Wa? Ni saa 8 bwana, imepita mpaka na dakika 10 na hamuniambii. Wacha nifungie pale. Lakini natumai kuna kitu ambacho umekisikia. Natumai kuna kitu ambacho umekielewa. Natumai kuna kitu ambacho umekipata. Riza Njeri, natumai kuna kitu umekijua. Wacheni hizo mambo mko nao mingi mingi mingi. Umeenda mpaka kwa jeshi la wokovu, umewekelewa mikono. Umeenda Orthodox, umewekelewa mikono. Umeenda Catholic, umewekelewa mikono. Umeenda ACK, umewekelewa mikono. Umeenda wale wale ile muliro wanje, umewekelewa mikono. Umekuja kwetu, nimekuwekelea mikono. Ulijui ulienda Vuvuzela Ministry, M-Pesa Inside, umewekelewa mikono. Sasa wewe ni kitu gani nakusumbua? Kile ambacho unakihitaji, simama kwa miguu yako, tazama mbele. Ni kipi hiki ambacho ulikisikia wakati ambapo ulibarikiwa? Ni kipi ulisikia wakati ambapo ulielewa? Tumesoma kuhusu Kristo ya kwamba yeye mwenyewe alisimama akaquote the Old Testament ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila ni kwa neno moja tu linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Ni kwako na mimi ni kwangu. Simama, mwambie Bwana, nasubiri neno moja linapotoka kwenye kinywa chako. Nasimama sauti moja inapotoka kwenye kinywa chako. Ninasubiri Bwana hiyo siku ambayo utakaponena, mambo yangu yabadilike, milango yangu ifunguke, njia zangu zifunguke. Anointing i overflow upon my life, upon my calling. There is God in heaven. Wewe wacha hizo mambo uko nayo, simama, tazama mbele. Unapoinuliwa ni uso wa Bwana umekuweka mahali pale. Amen. Utie kikomo, maana nitakuja kubarikia mahali pale. Tumefikisha mstari wa 7. Tutakuja tumalizie na mstari wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Tulikuwa tusome zote lakini sitapitisha hapo. Wakati tutarudi hapa kama ni Monday, tutakuja tumalizie kutoka mstari wa 8, because there is a big revelation in the word of God ambayo nataka ni vile Mungu ameifanya deposition, vile Mungu ameideposit ndani ya moyo wangu, nataka pia ni ideposit ndani ya mioyo yenu, na mtabarikiwa na Bwana na watenda mambo mema. Nambari yangu ya simu 0720, nambari yangu ya simu nirudie tena 0720 247 136, 0720 247 136. Wale tumeshiriki nao kutoka YouTube, Bwana awabariki awatende mema. May God bless you in a mighty way.